Tunawasalimu ndugu wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nasi sote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atukuzwe. Leo tumetenga muda huu ili tuweze kuzungumza neno la Mungu ambalo linatuonyesha namna twaweza kusahihisha njia zetu na kutengeneza mambo yetu kwa njia ya kuomba msamaha ili tuipate toba iliyo safi machoni pa Mungu na tupate kurehemiwa. Baada ya kurehemiwa na Mwenyezi Mungu, ndipo tunakwenda kuzipokea baraka za Mungu na ndipo tunakwenda kujibiwa na Mwenyezi Mungu. Na hapo ndipo Bwana hutufurahia na kuweza kutupa haja za mioyo yetu, maana yeye ni mtakatifu. Anapenda na sisi tujitakase kila itwayo leo, tujizoweze maisha ya kutubu na kuishi katika toba iliyo halali, iliyo halisi. Jina la Yesu litukuzwe. Tutakwenda kuangalia mara moja neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Zaburi 51. Tutasoma kwa urefu kidogo. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi 11. Tunasikia namna neno la Mungu linavyotufunza kuomba msamaha kwa Mungu wetu. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. 11. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Bwana Yesu atusamehe na Bwana tuhurumie. Tumesoma neno hili, limetufunza na kutuonyesha kwamba sisi ni wenye dhambi. Hata kama unaweza kukaa ukasema sitasema, sitaongea ili nisimkose Bwana Mungu au ili nisifanye dhambi. Tazama neno hapa limetuambia ya kwamba ati naliumbwa katika hali ya dhambi. Ati mama yangu alichukua mimba yangu hatiani. Hilo linapita linatuonyesha mara moja kwamba mwanadamu hana kitu cha kujidai wala kujisifu kwamba mimi si mkosaji. Mara moja tuliumbwa, tulizaliwa katika hali ya dhambi. Bwana Yesu atuhurumie sana, na Bwana atuweke kuwa tayari kuwa tunaomba msamaha kila itwayo leo. Ati kwamba Dhambi yangu inakaa mbele yangu. Sasa kwa sababu unaweza kusema mimi mwanadamu nimejifunga, sitaongea, sitazungumza, sitafanya dhambi. Lakini hata kama hivyo, kuna muda unajikuta umetenda dhambi. Kwa sababu gani? Mawazo yetu huwa yanafanya dhambi. Unaweza kushinda bila kula, unaweza kushinda bila kuongea, ukajifungia chumbani mwako, ukajifungia nyumbani mwako, lakini mawazo yatasafiri, yanafika huku na kule, yanafika mbali na ambapo haujakanyagisha mguu wako. Unajikuta tayari umefanya tayari dhambi machoni pa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba eti Bwana katazama ulimwengu wote, watu wote wameoza ni mnuko. Bwana kasema ati tukisema kwamba hatuna dhambi, twamfanya Mungu wetu kuwa mwongo, na yeye hajawahi kuwa mwongo wala hata kuwa kamwe mwongo. Hii ndiyo maana, ndiyo sababu ambayo Biblia inatuambia ya kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tutakuwa tumejidanganya wenyewe. Maana katika mawazo huwa tunasafiri, tunafika nchi za mbali, huwa tunakutana tumefanya maovu na machafuko katika mawazo yetu. Ndio maana mwanadamu hana kitu cha kuweza kujidai na kujisifu kwamba mimi ni mtakatifu, mimi nimejikinga kabisa, sikutenda dhambi. Bwana Yesu atuhurumie sana, na Bwana atuokoe na kututia nguvu ili tupate roho ya kujitambua. Tusijione wababe, tusijione kwamba tunafaa, tusijione kama ni watakatifu, tusijione kama hatutendi dhambi, bali tujihesabu wenye dhambi ili tuweze kupata fursa ya kumuomba Mwenyezi Mungu rehema, naye ataturehemu. Maana alisema aombaye atapewa. Sasa usipoomba msamaha machoni pa Mungu na kumwonyesha kwamba mimi ni mchafu, mimi sijiwezi, mimi siwezi peke yangu, naomba Bwana unisamehe, naomba Bwana unirehemu, naomba Bwana uniwezeshe, maana nilizaliwa katika hali ya dhambi, nilizaliwa katika hali ya hatiani. Bwana Yesu atuhurumie wapendwa. Ndiyo maana sasa Bwana anatueleza ya kwamba kwa sababu tumejitambua, tukiwa tumejitambua ya kwamba tuna dhambi na tunatenda dhambi mbele ya Mungu wetu na tunafanya maovu machoni pa Mungu. Sasa kwa hiyo tuwe tunajiandaa kila wakati, tuwe tunajiombea msamaha na rehema mbele za Mungu kila itwayo leo, kila siku, kila wakati yatubidi kuwa tunaomba msamaha, ili kwamba Mungu ajulikane kwamba yeye ndiye mwenye haki tu. Sisi sio wenye haki, tunapata uhaki kwa njia ya neema ya Yesu, kwa njia ya damu ya Yesu. Maana Bwana Mungu akituangalia nje ya damu ya Yesu, hakika hatufai wala hatuenei wala hatuwezi kuinua nyuso zetu machoni pake wala kumuomba wala kusema kitu chochote mbele zake. Lakini mara kwa mara huwa anatuangalilia, anatutazamia katika damu ya Yesu. Ndiyo maana tunaonekana wana wa Mungu, na ndiyo maana tunapata ile fursa ya kuzungumza machoni pa Mungu. Kwa sababu gani? Tunapoonekana ndani ya damu ya Yesu, hapo tunaonekana kuwa safi na watakatifu, maana Bwana anatuangalia kwenye damu ya thamani ya mwanawe wa pekee. Hapa kumstari wa 5 unasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Hilo kwanza linapita linakuonyesha kwamba sisi wanadamu ni wenye dhambi, ila damu ya Yesu ndiyo inatusafisha, inayotuonyesha kwamba sisi ni watakatifu. Ndio maana tuiheshimu damu ya Yesu na kazi ya msalaba ambayo Yesu alitufanyia wapendwa. Ati mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tumezaliwa katika hali ya dhambi. Ndiyo maana unapojua kwamba mimi mwanadamu humkosea Mungu kila wakati na kila dakika, inatubidi tuwe tunakumbuka kuomba msamaha Tuwe tunakumbuka kuomba rehema mbele za Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo neno la Mungu linasema, sasa kwa sababu neema ipo, je, tuzidi kutenda dhambi? Hasha. Uombe msamaha, lakini usizidi kutenda dhambi kwa makusudi, maana Bwana hataki tuweze kuifisha bure ile neema ya Golgotha, bali anataka tuisamini neema ambayo tulipewa kwa damu ya Yesu kwa kifo chake. Ni lazima tuombe msamaha na kujilinda na uovu wa kila namna yoyote ile. Ni lazima tuombe rehema na kutubu na kuacha. Bwana Yesu atatuwezesha tukiwa na haja na huba ya kutengeneza na kuacha ule uovu ambao tumekwisha kutengeneza na Mungu wetu. Bwana atatusaidia. Bwana atatupa nguvu ya kuweza kujitenganisha na kila uovu wa namna yoyote ile. Akiona ndani mwetu mna haja ya kutafuta ukombozi na toba takatifu, hakika Bwana ataturehemu na atatujalia ile nguvu ya kushinda ile dhambi. Lakini usikamate msamaha kama vile ni kitu tu cha hovyo. Usikamate msamaha kama vile ni zoezi. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia ya kwamba tusiwe na Ukristo kama mbwa. Maana mbwa anapotapika matapikio, baadaye anarudi tena kuyala yale matapikio. Tusiwe na wokovu wa mbwa. Neno la Mungu pia linazungumza tusiwe na wokovu wa mfano wa nguruwe. Nguruwe akishamaliza kujiosha, akiona tope tena huwa anajigaragaza tena katika lile tope. Bwana anatukataza tusiwe na wokovu wa namna hiyo. Unaweza kumkosea mwingine, unaweza kukosea ndugu yako, unaweza kutenda dhambi. Sasa inatubidi kutengeneza na kuacha. Sio kwamba tuzidi tu kutenda dhambi kwa sababu neema iko, kwa sababu msamaha uko. No, yatubidi kufanya nguvu, maana Biblia inatuambia wale wenye nguvu ndio watauteka ufalme wa Mungu. Hizi nguvu ambazo Biblia inatuambia sizo nguvu za kupigana. Ni nguvu za kupambana na maovu, ni nguvu za kupinga hila za mwovu, ni nguvu za kujirekebisha kutokutenda, kutokuwa mzoefu wa dhambi na kutenda machukizo machoni pa Bwana. Ikiwa kama umekosana na ndugu yako na mwenzako, muombe msamaha, na pia na wewe sasa ufight, upigane, yani upigane, upambane ili tena usirudilie ile dhambi ambayo imekwisha kuikomeshwa ndani na ulishaiombea msamaha. Ujitahidi, tuwe tunajitahidi kutengeneza kweli na kuacha. Tusiwe kama vile watu ambao husimama na kurudilia tena katika yale yale ambayo tulijisimamia iko na kusema kwamba tumekoma kwa hii dhambi, tumeachana na hii dhambi. Tuwe watu ambao tutakuwa tunatengeneza na ndugu zetu na wenzetu na tunajirekebisha na kubadilika. Hiyo ndiyo Mungu hufurahia. Lakini Mungu hafurahii mtu akitengeneza anaona kama vile tu inakuwa ni kama vile ni zoezi. Mungu hafurahishwi na jambo hilo, kwa sababu kuna wengine wanajikamatisha neno la Biblia kwamba mara 7 70 Mungu alisema tusamehe, lakini usisahau kwamba neema hatutaichezea kwa sababu iko tuzidi sasa kutenda dhambi. Je, kwa sababu neema iko tuzidi kutenda dhambi? Biblia mara moja nakataa. Usishikie mstari mmoja wa kusema Biblia imetuambia tutakosa mara 7 70, basi tutasamehewa tu. Kuna wakati unaweza kujua uko unaomba msamaha na kumbe Bwana alishagairi matendo yako na njia zako, maana Bwana hataki tutende dhambi ya makusudi. Na pia tena unaweza kujifariji kwamba ninatengeneza, kumbe umevuka tayari mstari wa neema. Unabaki tu kama vile unacheza na ile neema na Bwana anakuacha, kisha mwisho wa siku unaelekea jehanamu, na ulikuwa unasema 7 mara 70, 7 mara 70, lakini unaonekana kama vile unarudilia matapikio kama mbwa, unarudilia matope kama nguruwe. Huo sio Ukristo ambao Bwana Yesu anatutakia tuwe nao, bali anatutakia kweli, kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Yatubidi tuangalie hii njia yangu ambayo ninaiendea kweli, ninawakwaza wengine, ninawaumiza watu wengine, ninamkosea Mwenyezi Mungu na mimi mwenyewe najikosea heshima. Acha basi nitengeneze na kutubu na kuacha, maana kutubu ni kukiri na kuacha, sio kutubu na kuendelea na kutenda. Hapana, ni kutubu na kuacha, ndivyo Biblia inavyotuambia. Mengineyo ni kujifariji fariji tu, lakini Bwana Yesu atusamehe na atusaidie ili tujue kutubu na kuacha, tukiri dhambi zetu na makosa yetu na uovu wetu na tupate kuyaacha. Ati sababu mama yangu Alinichukua mimba hatiani. Tazama wapendezwa na kweli iliyo wapi? Iliyo moyoni. Hapo ni 5b yake. Atitazama Bwana anapendezwa na ile kweli iliyo moyoni, sio midomoni tu. Bwana hupendezwa na ile kweli, hakika nimetubu, hakika nimejutia dhambi. Hii ndiyo maana ya kutubu na kutengeneza. Ni kujutia dhambi na kukiri ile dhambi, sio kama uione kama vile ni mchezo huko nacheza, kama vile mchezo wa kandanda. Hapana, ni kutubu na kujuta, na huku kujuta ndiko kunatufanya kuacha ile dhambi. Maana Bwana huangalia kwa ndani. Je, huyu mtu ametubu? Unaweza kutubu kumbe ni kwa midomo tu. Hiyo ni vyepesi tena kurudilia yale machafuko au yale matapikio ambayo umetapika. Lakini kama umejutia ile dhambi na kuitubu na kuikiri kweli kweli moyoni, kutoka moyoni, Bwana Yesu huwa anakusaidia. Huwa anaangalia huyu mtu hataki hii, ingawa ameshindwa, kama vile neno la Mungu linasema eti Bwana, mara nataka kutenda mema lakini mabaya hunitangulia. Unaweza kufanya jitihada utende mema, lakini mabaya hujikuta yamekutangulia mbele. Lakini Bwana huona namna unajutia yale mabaya ambayo yamekutangulia yakakushinda. Naye Bwana akiona kama unajutia na unalenga kabisa moyoni mwako kuutafuta ukweli, huwa anatusaidia na kutuwezesha ili tuweze kushinda dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Mstari wa 7 unasema hivi: unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Bwana Yesu atusaidie. Ati hili ni ombi la kila umoja wetu, yatubidi tuombe ombi kama na hili kwa ajili ya kuomba msamaha na rehema mbele za Mungu wetu. Ati Bwana unisafishe kwa hisopo yako, unisafishe kwa sabuni yako. Sabuni hii ni damu ya Yesu, ndiyo hisopo inayotutakasa kila mara. Ati unapomaliza kunisafisha kwa hisopo yako, nami nitakuwa safi, nitakuwa mtakatifu. Ndio maana sasa Bwana anapotuangalilia katika damu ya Yesu anatuona kuwa safi na watakatifu. Ati unaponiweka safi, unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Nami nitakuwa, Bwana anapotutakasa na kutuosha, tunaonekana kuwa safi, tunaonekana kuwa watakatifu. Yaani tunaonekana kuwa hatuna alama au doa yoyote ile mbaya. Tunaonekana kuwa safi kuliko theluji. Anapotutakasa huyu Yesu, maana alisema kwamba damu na maji vilitiririka ubavuni mwake ili ituondolee maovu yetu. Ile damu na maji ambayo iliyotiririka ubavuni mwa Yesu ndiyo inatuponya magonjwa, ndiyo inatutakasa dhambi zetu, ndiyo inatufanya weupe kama theluji. Unapoona snow, kwa wenye hawajui theluji ni snow, wengine wanasema kama vile hii snow unapoiona namna inavyokuwa nyeupe, unaweza kusema hakuna kitu kingine keupe kama snow. Unaweza kufikiri kwamba hii hakika inapendeza, ikiwa kama Bwana anaweza kutusafisha kwa damu yake tukakuwa weupe kuliko hii snow. Maana snow hakika ni kitu ambacho kinakuwaga kisafi cheupe cheupe kuliko vitu vingine. Kwa hawa wenzetu wanaoishi katika hizo manchi za Ulaya, wanaweza kukuambia namna theluji inavyofanana. Wakati wa theluji huwa wanasema kwamba unakutanaga mwingine wote uko mweupe mweupe pe tiriri. Alafu sasa Wanakuambia kwamba unaweza kupoteza shindano au kakitu kadogo utapita na kaona pale pale kwa sababu ya ule weupe wa ile snow au theluji. Sasa ikiwa kama Bwana atatutakasa tuwe weupe kuzidi sasa hii snow, unaona sasa ukidokeza hemo kakosa au kauchafu kadogo katapita kanaonekana kwamba umeweka doa katika ule weupe ambao Bwana alikuwa amekwisha kukupatia na kukutakasa. Ndio maana sasa anapotutakasa tuweze kuondoka katika yale maovu, tuweze kukomeshwa na tuikome ile dhambi, tukomeshwe kwa ile dhambi ambayo tumeitengeneza tayari, tusiirudilie tena, ili usiwe uchafu na madoa katika ile hali ambayo Bwana anatuambia kwa neno lake ya kwamba atatuosha na sisi tutakuwa weupe kama kuliko theluji. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tutie nguvu hakika wapendwa, ili kwamba tuweze kutembea katika hali ya utakatifu na utakaso na kuilinda dhamu ya Mwenyezi Mungu maishani mwetu. Ati nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe mifupa uliyoiponda ifurahi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yawezekana umepitia mateso na magumu mengi. Yawezekana umepitia shida kali, hata ukajisikia kwamba Mungu hayuko, Mungu hanijui, Mungu hanifahamu. Lakini unapokiri dhambi zako mbele za Mwenyezi Mungu na kuzitubu na kuziacha na kuzitengeneza vilivyo, ati Bwana hutubadilishia yale ambayo tumeweza kushindwa nayo, na Bwana huturudishia furaha mifupani mwetu na shangwe ndani yetu. Kinachotuomba tu ni kulinda utakaso ndani ya maisha yetu. Kila wakati yatubidi tutengeneze mbele za Mwenyezi Mungu. Kila muda inatubidi kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hata kama tumeuvaa mwili wa dhambi ambao unajawa na tamaa nyingi kali, lakini pamoja na damu ya Yesu inatutakasa kila iitwayo leo. Maana Bwana anasema ya kwamba ati hata kama dhambi zetu zingelikuwa nyekundu kama bendera, yeye Mwokozi atazisafisha, atatuosha, nasi tutakuwa weupe kuliko snow, kuliko theluji. Atina atatupatia furaha kwenye ile mifupa iliyopondwa. Atatupatia furaha mahali tulikuwa tumesha kata tamaa na kuona kwamba Bwana ametutupa, ametuacha. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Hii ndiyo maombi ambayo inatubidi kuyaomba kila wakati sisi wana wa Mungu, kwamba Bwana unaponitakasa kwa hisopo yako, nami nikijikuta nimekuwa mweupe kuliko theluji, basi Bwana uivute dhambi yangu na makosa na uovu wangu, ufute machoni pako, uzifute hatia zangu zote, na uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu, na iwe yenye kutulia, isikimbilie tena maovu. Maana neno la Mungu linasema ati kuna mambo masita ambayo Bwana humchukiza sana: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, miguu yenye kukimbilia kutenda uovu, na mengineyo ambayo yanayotutia hatiani. Hayo yote Bwana hughadhibishwa na mambo kama na hayo. Bwana hataki tuwe na mikono yenye kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Bwana hataki tuwe na mawazo ambayo yaliyo kinyume na mapenzi yake, maana yeye amesema kwamba mawazo yetu yamuelekee yeye, wala tusiwaze kwa upumbavu na upuuzi. Ati Bwana yeye ndiye awezaye kufanya roho zetu kuwa upya, na yeye ndiye awezaye kutupatia utulivu ndani yetu. Bwana usinitenge. Hilo ni ombi ambalo linatupaswa kuomba machoni pa Mungu katika rehema zake na tunaposamehewa. Bwana usinitenge na uso wako, wala roho yako isiniondokee. Maana roho wa Mungu akikuondokea utatenda mambo ya ajabu ya ubaya wa kila namna, lakini roho wa Mungu akiwa ndani yetu, wapendwa, ndio maana sasa unajikuta dhamiri zinakuambia no, hapa hujafanya vizuri, nenda kwa ndugu yako, kwa jirani yako, kamwombe msamaha, unajinyenyekeza. Lakini roho wa Mungu akitoka ndani yetu, hakika hapo mtu hutenda kama vile kichaa, hutenda dhambi na wala hataweza kuzamirika, wala hawezi kujikosoa kwamba huyu nimemtenda maovu, acha nijipatanishe naye. Anakuwa mbabe mbabe, anasema mimi sijaona dhambi, mimi sijatenda dhambi, yeye ni kulaumu tu, wala hakuna kosa nimetenda. Utakuwa mkaushi, utakuwa mwenye kujifariji fariji, na huku sasa unaelekea mahali pabaya. Acha tuangalie neno lingine ambalo linapatikana katika kitabu cha kwa hii njia ya kuomba msamaha ili tuweze kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Tuangalie Isaya 41, no, samahani, Isaya 43 mstari wake wa 25 hadi 26 inasema hivi. Isaya 23 mstari wake wa 25 hadi 26 inasema, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Amena, amena. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana Yesu atusaidie na Bwana asifiwe. Hapa tumeambiwa ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye awezaye kuyafuta maovu na makosa yetu kwa ajili ya kutufanya sisi tuwe taifa lake takatifu na kanisa lake lisilo na mawaa. Mungu hufanya hivyo kwa kuyasahau maovu na dhambi zetu ili atufanye na kujichukulia nafasi ndani ya maisha yetu na kutufanya kuwa kanisa lake takatifu lisilo na madoa madoa. Hapo sasa Mungu anapo tusamehe na kusahau maovu yetu, na sisi tujitahidi tusirudilie matapikio kama mbwa. Hapo tunapomaliza sasa kujitakasa mbele za Mwenyezi Mungu, hapo sasa anaturuhusu tumwambie nini? Tumkumbushe na tuhojiane naye na tueleze mambo mashaka yetu na yanayotutatiza na kutuliza, ili kwamba apate kutupa haki yetu. Bwana tusaidie sana ili aweze kutuwezesha kutembea sambamba na neno lake namna linavyotuelezea. Tunaongeza neno la Mungu katika kitabu cha huyu huyu Isaya 41 mstari wake wa 10. Tuangalie sasa tunapoeleza mambo yetu mbele za Mungu na kuhojiana naye na tukiwa tumesafishwa naye na kukubaliwa naye. Sasa kinachofuatia ni kutuogopesha sasa kwamba hujasamehewa, hujasamehewa. Shetani huwa anatudanganya na kutuletea hofu kwamba ile dhambi yako haijasamehewa. Kumbe wewe jishike mbele za Mungu na kusimama imara kwamba Bwana amesema nikitubu na kuacha, Bwana we atanisamehe na kusahau dhambi yangu. Kumbe usiwe tena viktime wa kuweza tena kukumbushwa dhambi ambayo umekwisha kuitubu na kuiacha na kuisahihisha mbele za Mwenyezi Mungu. Shetani asikufanye tena viktime wa kuwa anakurudishia kwamba ile dhambi haiya kuondokea. Sasa hapa neno la Mungu linatuambia tusiogope. Katika Isaya 41 mstari wa 10 unasema hivi: usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam Kushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana atusaidie, kwa sababu yeye ndiye atushikaye kwa mkono wake wa kuume, ili tusiogopeshwe na marumbano ya mwovu Ibilisi. Kumbe unapojua kwamba Bwana amenisamehe, shetani asikuletee tena udanganyifu kwamba ile dhambi yako ingali inaonekana tu, ingali inamnukia Mungu, ili tena unaswe na ingine mtego ya dhambi ambayo shetani amesha andaa pale. Usivunjike moyo useme basi kumbe Mungu kama hajanisamehe, acha basi nibugie na hizi dhambi, acha basi nitende na hizi dhambi. Hiyo ndizo strategy ambayo za mwovu anazotutega ndani. Lakini wewe mwana wa Mungu ambaye umeshatengeneza na Mungu, Bwana anatuambia ya kwamba anazisahau dhambi zetu mara moja na wala hawezi kuzikumbuka. Kwa hiyo sasa inatubidi tusiwe na woga. Shetani asituhofishe na kutuogopesha, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, na yeye anatuhakikishia ya kwamba yeye amekuwa Mungu wetu, ametutia nguvu na kutusaidia, na atatusaidia ili kwamba tusinaswe tena na mitego ya mwovu. Atatushika kwa mkono wa kuume wa haki yake na kutufanya kuwa wenye haki. Kumbe Mungu atusaidie tuzidi kuzingatia uhaki wake na kutembea katika neno lake na mapenzi yake, tuyatembelee na kuyafanyia kazi, naye Bwana atatupatia mwisho mzuri. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tukapenda tuchangie na watakatifu wampendao Mungu. Bwana awabariki, Bwana awe pamoja nasi sote kwa ujumla, na Bwana aturehemu sawasawa na fadhili zake. Shalom, shalom.